Miaka 60 ya Muungano oye! Awali ya yote napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa kibali na leo tumekutana kwenye siku nzuri, siku ya Ijumaa, siku ambayo tunasherekea miaka 60 ya muungano wetu wa Tanzania, ambao tunakumbuka pia miaka 60 ya Mwenge wa Uhuru na mapinduzi matakatifu ya Zanzibar. Niwashukuru sana wenyeji wetu wilaya Iramba. Niseme Mheshimiwa DC, mmeutendea haki muungano wetu kwa siku hii ya leo. Mmetupokea, mmetupa taarifa ya kazi, mmetupa shughuli mbalimbali mlizofanya kuupamba muungano huu na mengine tumejionea hapa kwa macho. Kwa kweli nawashukuru sana. Ninaomba siku ya leo niwaletee salamu za upendo kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais anawasalimia sana, na jana wote wa Tanzania hususan Wanairamba tumemsikia, ametuhutubia, ametukumbusha historia tulipotoka, tuliko na tunakokwenda, na ametukumbusha wajibu wetu kama taifa ni nini. Kwa hiyo naomba mpokee salamu za upendo kwa Mheshimiwa Rais. Lakini naomba pia mpokee salamu za upendo kwa Mheshimiwa mbunge wenu. Wakati nafika hapa nilimuaga kwamba leo nakuja Iramba, na wote mnatambua kazi kubwa walizonazo. Kwa hiyo kaka yangu Dr. Mwigulu akasema, wewe nenda Iramba ni nyumbani, waambie nawasalimia na nawapenda sana. Wanaompenda Dr. Samia pia mikono juu. Mama, pokea salamu za upendo kutoka kwa watoto wako wa mkoa wa Singida, na hususani leo tuko halmashauri ya wilaya ya Iramba, wilaya ya Iramba. Kwa hiyo nashukuru sana, nawapenda sana na mimi pia. Lakini kwa sababu leo mimi ni mara ya kwanza kusimama hapa, ninaomba na mimi nijitambulishe. Mimi naitwa Halima mtoto wa Omari, mjukuu wa Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida. Nimekuja kumpokea kaka yangu aliyekuwa hapa Peter Serukamba. Hodi Iramba, hodi Singida. Ninaomba mnipokee, mnipe ushirikiano kama ushirikiano ambao mlimpa kakaangu. Mimi ni waahidi kazi. Mimi ni muumini wa kazi, muumini wa mafanikio, muumini wa furaha. Nataka watu wote nitakaokuwa nawaongoza siku zote tukikutana wao wanacheka. Sitaki kuona machozi. Sipendi kuona machozi. Napenda kuona furaha. Na kama mtu atalia akiniona, basi alie machozi ya furaha akimkumbuka mema ambayo serikali imemtendea. Sawa? Kwa hiyo siku ya leo hapa mimi sina hotuba. Sina kabisa hotuba. Hotuba yetu ni moja tu. Hotuba aliyoitoa Mheshimiwa Rais wetu, hotuba bora kabisa, lakini sisi leo tumekutana kusherehekea. Tumepiga hatua kubwa mkoa, tumepiga hatua kubwa kwenye wilaya, nyinyi wote mnajua. Tunapata maji safi na salama. Tuna hospitali, tuna zahanati na vituo vya afya. Tuna shule watoto wetu wanasoma, na leo mmewaona hapa wale wa vyuo, kuna form 5, kuna wale wa olevo, wote wako hapa. Tuna barabara za lami mmeziona, zote zinaendelea kujengwa. Lakini tuna mafanikio makubwa kwenye kilimo, hatuna njaa Singida, nyinyi wote mmeona. Mbolea ya ruzuku mmeona, mbegu bora mmeona. Nani kama Dr. Samia? Kwa hiyo kazi kubwa imefanywa na viongozi wetu toka awamu ya kwanza mpaka awamu ya sita iliyoshikwa na mama. Kwa hiyo ile hotuba ya Mheshimiwa Rais ambayo jana tumeisikia, lazima wote tuiishi, tuienzi na ikae ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo mimi leo sina lolote zaidi ya kumshukuru. Mkoa wetu wa Singida umeendelea kupokea fedha nyingi, umeendelea kupokea wataalamu mbalimbali, umeendelea kupokea vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Singida.